Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ametuazima tena pumzi yake na kutuwezesha tena kuonekana kwenye vyombo hivi kwa ajili ya kuweza kufikishia watakatifu wampendao meseji au barua yake ili tuweze kuifikisha kwa watu wampendao. Mbele tutakwenda kuzungumza, tutamheshimu Mungu kwa kupitia maombi. Tuombe ili tuweze kuingia katika ujumbe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa mambo yote. Asante kwa kutulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Tunalisifu jina lako Jehova, tunaliabudu na kulitukuza. Baba, ninataka kuzungumza neno lako ambalo umelitia kinywani mwangu. Nisaidie Bwana, niongoze, niseme yaliyo mapenzi yako. Mapenzi yangu yafe, mapenzi yako ndiyo yafanyike. Hawa watu ambao ni watu wako ambao unazungumza nao kwa siku ya leo, nenda ukawafungue masikio ya kiroho na ya kimwili ili wayatekeleze mahusia yako. Nenda sote utufungue pia roho zetu zipate kutafakari neno lako hili ambalo umelipendezwa kwamba siku ya leo tuweze kulipokea. Yehova, ninakusihi na kuomba utupe upambanuzi, utupe kuelewa na kuyatafakari mambo yako. Utusaidie, uwe pamoja nasi mwanzo hata mwisho. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru na kuamini uko pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Bwana ametuneemisha tena ili tuweze kuonekana machoni pake na machoni pa watakatifu wampendao Bwana. Sifa zimrudi yeye. Tunakwenda kuangalia neno ambalo nimepewa ili kwamba niweze kulifikisha kwa watakatifu wampendao Mungu. Taniwia radhi kidogo, niko na patafuta, alafu tunapapata, tutakwenda kuzungumza neno ambalo Roho wa Mungu ameweza kunifunulia ili kwamba niweze kulitamka mbele ya watakatifu wanaompenda Mungu na kwa yeyote anayejua ameumbwa kwa mkono wa Mungu. Ndipo mesaje hiyo inazungumza. Ndipo nilisikia sauti ya Roho wa Mungu ikiniambia ya kwamba kuna jambo jipya ambalo linataka kutokea. Kuna kitu kipya ambacho kinataka kuzaliwa. Kuna jambo jipya ambalo linataka kuzaliwa. Kuna kitu kipya ambacho kinataka kutokea. Ndipo niliposikia sauti hiyo, nikajua kuna kitu ambacho Bwana anataka kunipatia. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba sema neno hili, kuna jambo jipya ambalo linataka kutokea. Kuna kitu kipya ambacho kinataka kuzaliwa. Ndipo niliposikia hilo neno, nikalishika ndani yangu. Basi ndipo Roho wa Bwana akanifunua macho yangu na kunielekeza, nami nilipotazama nikaona wameleta kitu, na hicho kitu nikaona kilikuwa kikubwa kiasi cha kutosha. Ndipo nikaona kunakuja mvutano, ambapo huo mvutano ambao niliona kile kitu kilikuwa ndani ya kitu kingine, alafu nikaona kitu kinataka kutoka ndani ya kitu kingine. Ninazungumza kama vile nilivyoonyeshwa jambo hili. Kitu kinataka toka, kinataka kutoshwa ndani ya kitu kingine. Lakini hapo kumbuka, nimeshaambiwa kwamba kuna jambo linataka kutokea, kuna kitu kinataka kuzaliwa kilicho kipya.
Baada ya hapo nilipoona kwamba ninaonyeshwa hicho kitu ambacho kiko kinajivuta ili kiweze kutokea, ndipo nilikuja kuambiwa, unaona mambo haya? Nami nikasema, Bwana, ndiyo nimeyaona. Alafu nitakuja kuleta mfano wa hicho kitu ambacho niliposema katika njozi hiyo, kwa kuleta ufafanuzi kwa wale ambao hawataelewa. Ndipo nilipoona hicho kitu kilikuwa kikitoshwa ndani ya kingine. Nikaambiwa, hivi umeona? Ndivyo ilivyo. Ndiyo maana ya hilo jambo ambalo nililoonyeshwa kwamba kuna nchi ambayo inataka kutoka katika nchi nyingine. Yaani nchi inakwenda kutolewa ndani ya nchi nyingine. Tutaleta hiyo picha kwa ajili ya maelezo au kuelewesha kwa uchache. Yaani nchi inatolewa ndani ya nchi nyingine. Bwana tusaidie sana na tupate kuelewa kwa huu mfano ambao wa hii picha ambayo tunaileta ili muweze kuitazama na kuelewa kwa maelezo ya picha hii ambayo tutaileta kwenu. Asante. Nikaambiwa tazama hapa. Ndipo nilitazama kwa makini, nikaona wananiletea nchi fulani. Nikasema, Bwana wangu, sitambui nafasi hii. Ndipo Roho wa Mungu alisema nami na kuniambia kwamba unaona nchi hii, hii ndiyo nchi ya Chade, nchi ya Chade. Kama kuna wale ambao watagugo wanaweza kugugo ili wajue hiyo nchi. Nikaambiwa hii ni nchi ya Chade. Mara moja nikaona wananionyesha ingine nchi. Nikaambiwa hii nayo, hii nchi ya pili ni nchi ya Uganda. Ina maana nimeonyeshwa nchi ya Chade na nchi ya Uganda, hizi nchi mbili. Baada ya hapo ndipo nikasema hii ni metamorphosis. Hii kwa jinsi nimeitambua, nikasema hii inaitwa metamorphosis. Wengine wanaweza kusema kwa lugha ya English metamorphosis, metamorphosis au metamorphosis. Basi hayo ninayaeleza kwa jinsi ambavyo nilivyoyatamka, metamorphosis au metamorphosis. Metamorphosis ndivyo yalivyokuwa. Alafu nikaambiwa ya kwamba hili neno ndilo linataka kutokea. Sasa mpendwa, ninaweza kukaa kimya nikijua kwamba ni chache, lakini ili nisije nikaulizwa, nimeona vyema nikufikishie ili kwamba tujue nyakati tulizomo ni nyakati za kukaa na kujua kwamba lipo jambo jipya ambalo linataka kutokea kwa ulimwengu. Kipo kitu kipya ambacho kinataka kuzaliwa. Na hapo ndipo nilipoona kwamba nimelitambua kwa kutamka hivyo kwamba hii inalinganishwa na kufananishwa na metamorphosis au metamorphosis. Bwana asifiwe sana, na Bwana atusaidie ili kwamba tuweze Kujua namna ya kukaa kwa makini. Hata mimi sijui yatakayotokea, bali Bwana anatutahadharisha ili tujue kwamba nyakati tulizomo kuna kuja majira haya na haya. Kaona acha ni vema nilifikishe hili neno, maana sio kwamba nikae nalo. Mengine tutayazungumza kwa muda wake utakapofika, na nitakaposikia nimeruhusiwa kuyazungumza, nitakuja mbele ya vyombo ili nilizungumze. Hili ndilo nimesikia kuruhusiwa kwa kulizungumza kwanza, kwa jinsi litakavyoachia lingine lililofuata nafasi. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi, Bwana tutie nguvu, ili lolote litakalojitokeza, lolote litakalotokea, chochote kitakachozaliwa kipya, yatukute tuko tayari, yatukute tuko macho. Kaa chonjo mwana wa Mungu, kaa chonjo mtakatifu wa Mungu, ili kwamba yatakapotokea yatukute tuko kwenye zamu. Bwana tusaidie. Shalom, shalom.
Butterflies are curious creatures. They begin their lives as caterpillars, hatching from their eggs to do little more than eat leaves. But then a transformation takes place, and they become beautiful, flying, nectar-drinking insects. Let's learn how a caterpillar turns into a butterfly. Caterpillars hatch from their eggs a few days after being laid, and immediately begin eating. Almost all they do is eat, and after a week or two the caterpillar is ready to begin its metamorphosis, or transformation. The caterpillar attaches itself to the underside of a stem or branch with a small mat of silk, and hangs upside down in the shape of a J. Inside its body, underneath its skin, the chrysalis is forming. It no longer needs its caterpillar skin, head, or legs, and so the chrysalis wiggles and twists until it splits and falls off. At first, the chrysalis is soft, but it soon hardens up to protect the developing butterfly inside. It takes about 2 weeks for the chrysalis to change into a butterfly. 2 weeks in which almost all of the caterpillar's body is dissolved into a kind of soup, which is remade into the shape of a butterfly. When the butterfly is ready to emerge, the color of its wings will be visible through the chrysalis. Let's watch another butterfly emerge from its chrysalis, this time more slowly. Once it's free of the chrysalis, the butterfly looks a bit strange. The wings are small, crumpled and wet, and its abdomen is swollen with fluid. The butterfly hangs upside down, pumping fluid into its wings to make them expand. Once the wings have reached their full size, the butterfly will wait until they are completely dry before flying off to find a flower to drink from.
After a few days, the butterfly will mate, lay new eggs, and the cycle will start all over again. I hope you enjoyed learning how a caterpillar turns into a butterfly. Goodbye till next time.